Nilivyokuambia wewe ukihitimu ni dipu tu, kazi umepata na umefanya vizuri.
Nashukuru sana anku, yaani nilivyokuwa nimetafuta kazi afu umeniambia hivi nimepata hii kazi.
Wale mabwana nimeongea nao, kazi wanazogawa ni uhasibu, si ndio umesomea?
Na si ndio hiyo nilikuonesha vyeti
Na GPA yako wameipenda GPA yako, Ila kigezo chao wewe ukishindwe.
kabisa.
Chepesi wanahitaji cheti cha skauti pamoja na cha TAKUKURU.
God have mercy upon us.
Twende tuwapatie vyeti vyao uingie kazini mzigoni.
Haya, sawa. Mimi si nimesomea uhasibu. Sasa hivyo vya skauti vinatokea wapi?
Hivi anko, haya mambo ya kazi nisikufiche, sawa? Nisikufiche, kuna muda mambo yanaweza siende vizuri. Badala ya huo uhasibu ukawa hata mlinzi, una hasara gani? Sawa?
Sasa sikiliza, ngoja kwanza angu.
Kwa hiyo ndio maana.
Watu wengine sasa nyie ndio mnasaishaga tuonekane watu ni wavivu wa kutafuta kazi. Mimi si nimesomea uhasibu.
Uhasibu
Na vyeti vyangu si nimewatumia vya uhasibu.
IFM, si ndio? IFM ndio.
Haya, sasa hivyo vya nini nini vinatokea wapi vya TAKUKURU? Si walikuwa wanafanya watu tulikuwa tunawadharau huko shule.
Mchujo ni mkubwa. Kwa wameanza kuchukua vigezo vidogo vidogo. Kwa hiyo hapo cha kufanya kacheti cha ka scout kawepo na kaTAKUKURU uaminifu. Sawa.
Mimi hiyo kazi siiwezi bana.
Anko njoo. Wewe mkakamavu anataka ukakamavu tu yani.
Siwezi, mimi nimekwambia siwezi hiyo kazi.
Sasa huwezi vipi yani?
Mtu mmoja, mtu kama mnamwajiri kuhusiana na kazi ya uhasibu, mmwajiri kuhusiana na kazi ya uhasibu. Au mambo ya scout TAKUKURU watu walikuwa wanafanya huko, sisi tulikuwa tunaangalia. Sasa mnakuja mnatafuta kwenye kazi.
Nimeongea si na mama yako kanipatia kaposho kidogo ili kwamba nikutafutie.
Sitaki, sitaki.
Anko. Sasa kigezo scout. Huwezi, scout moto, mguu pande, mguu sawa inakushinda.